بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بإذن الله الكريم leo tutaanza aya 30 katika sura hii, sura adhima iliyobeba habari na tukio kubwa ambalo lina mafundisho mengi ndani yake. Katika darasa iliyopita, darasa ya jana, tuliona kitendo alichukua amedhamiria kukifanya Mraatul Aziz dhidi ya Nabiyullah Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhi salatu wassalam, kitendo ambacho hakilingani na nafasi yake yule mwanamke, kadhalika ndio kabisa hakilingani na hadhi ya Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Allah akaepusha mbali, halikuwa jambo kama alivyotaka mwanamke yule. Lakini pamoja na hivyo mwanamke yule alijitetea baada ya kuona mambo yameharibika, na lawama akaziangusha kwa Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam kwa lengo la kujitakasa yeye, kama ilivyokuwa kawaida ya wengi wenye kukosea, hawapendi kulaumiwa, wataka wao wafanye makosa lakini walaumiwe watu wengine. Ghairi jana wa ana almu'adhabu kaannani sababatu almutanaddimi, kama wanavyosema Waarabu, wanasema mwingine ndiye aliyekosea lakini mimi ndiye mwenye kuadhibiwa. Ghairi jana wa ana almu'adhabu, mwingine asiyekuwa mimi ndiye aliyekosea na mimi ndiye mwenye kuadhibiwa. Kaannani sababatu almutanaddimi, kana kwamba mimi ni kidole cha mtu mwenye kujuta, mwenye kusikitika. Na mtu anayesikitika au anayejuta kwa makosa aliyofanya huuma kidole chake. Na kuna mtu alifikia kukiuma cha kidole kwa masikitiko mpaka akakikata. Ndio habari ndefu nihitaji katika mifano ya lugha ya Kiarabu ya bwana huyo. Kwa hiyo kidole si kilichokosea, lakini mtu anakinyata, na mwingine kwa mawazo mpaka hafikiri mpaka kidole kinakufa ganzi, atahamaki kidole kakiumiza. Sasa Yusuf alayhi salatu wassalam ametiwa makosa, lakini si aliyekosea. Na katika tukio hili, baada ya mambo yaliyojiri pale, naona kwamba yuhtaju bil amarati wal alamat fima la tahduruhu al bayinat, kutafanywa kuwa ni ushahidi kwa ishara na alama, yani ushahidi wa mazingira, ikiwa haukupatikana ushahidi wa waziwazi kwamba ni hujja. Hili tumelipata mahali gani? Kwenye kauli yake Allah, falamma raa qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikun, alipo kanzu yake imechanwa kwa nyuma yake, akasema hivi ni katika vitimbi vyenu, kwa sababu alishaambiwa pale in kana qamisuhu qudda min duburin fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min qubulin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Hakadha. Falamma raa qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikun inna kaidakunna adhim. Ikiwa kanzu yake imechanwa kwa nyuma, basi amesema kweli mwanamke yule na Yusuf ni katika urongo. Na ikiwa kamisi yake, kanzu yake imechanwa kwa mbele, basi mwanamke amesema urongo na Yusuf ni katika wakweli. Alipoiona kanzu yake imechanwa kwa nyuma yake, akasema hakika hapana vingine, au hakika haliwashani, hivi ni katika vitimbi vyenu nyinyi wanawake, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa mno. Kwa hiyo hapa ikatumika ushahidi wa kimazingira. Lakini leo kilichorudisha nyuma kidogo ni kauli yake aliposema Inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Na ukisoma katika baadhi ya aya Allah tabaraka wa taala alipozungumzia kaidu shaitani akasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shetani vimekuwa ni dhaifu. Lakini alipozungumzia kaidu nisa akavizungumzia kwamba ni adhim. Baadhi ya wanawachuoni wakayachukulia maneno haya hivyo hivyo kwa dhahiri yake kwamba kaidu nisai ni a'dham min kaidi shaitani, vitimbi vya wanawake ni vikubwa zaidi kuliko vitimbi vya shetani. Ndio hivyo jamaa, kama vitimbi vya wanawake ni vikubwa sana, vinawashinda vitimbi vya vinamshinda vitimbi vya shetani. Ni kweli? Yaani tukiangalia shetani anayofanya na mbinu anazozifanya na viapo alipokula mbele ya Allah tabaraka wa taala, alafu leo waambiwe kwamba yani viapo vya kupoteza hao wanawake wenyewe wasaidiwa na shetani, na si wanawake mpaka wanaume, hakuna aliyesalimika ila mitume ya Allah ambao ni maasumun. Sasa inakuwaje jambo hili jamani? Tutatulia maelezo ile insha Allah. Lakini baada ya hapo mfalme akafahamu kwamba Yusuf hakukosea kwa zile isharati zilizotokea pale, kwamba Yusuf yuko sawa. Kwa maana akasema Yusuf a'rid an hadha, Yusuf yapuuze haya. Kisha akamwelekea mke wake akamwambia wastaghfiri li dhanbik, yani akamwambia wa anti istaghfiri li dhanbik, na wewe mwanamke wewe omba msamaha kwa madhambi yako. Kwa nini? Innaki kunti minal khati'in, hakika wewe umekuwa ni katika waliokosea. Kwa hiyo pale mfalme au Al-Aziz yule mheshimiwa katika nchi ya Misri, baada ya kuona zile amarat na ushahidi ule wa kimazingira, akafahamu ya kwamba Yusuf hana makosa. Lakini alipiga swali hapa, ilikuwa kwa nini basi Yusuf akahukumiwa kwenda gerezani? Nikasema kwamba Yusuf hakuhukumiwa kwenda gerezani kwa kosa hili. Tutaona kosa gani lililompeleka Yusuf gerezani. Sasa anasema hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya 30, waqala niswatun, waqala niswatun, hakusema waqalat niswatun, lakini alipozungumza a'rab akasema qalat al-a'rab. Alipokuwa akiwazungumzia mabedui akasema qalat al-a'rab, akatia tau ya taanith, utaanithi talil madhi idha kana li untha ka abat hindul adha. Ibn Malik asema hivi, tau ya taanithi inaingia inafuatia fi'il madhi itakapokuwa fi'il madhi ile ni ya mke. Sasa niswa si wanawake, wanawake wengi. Anasema hapa waqala niswatun, hakusema waqalat niswatun. Kwa nini? Najua sababu ni jamu ya taksir. Na qalat al-a'rab sababu jamu al-nafsani pia jamu taksiri. Jamu ya taksiri inapokuwa jamu taksiri inawezekana hii na hii, kwa tawi tanithi au kaiondoa. Kwa hiyo anasema waqalat niswatun fil madina, na wakasema wanawake katika mji ule wa Misri, katika nchi ya Misri. Ndio maana ya Madina. Al-Madina basi al-Madina tunabawia, muradi wa al-Madina nchi ile ya Misri, ambapo ndipo anapoishi Yusuf pamoja na yule mwanamke mfalme, ndio mahala pao. Kwa hiyo al-Madina muradi hapa ni Madina tu al-Masri. Wanasema waqala niswatun fil madina, na wakasema wanawake katika mji ule. Kwa hiyo alif na lam itakuwa ni ya nini? Ya ahdu adh-dhikri, ni ahdu adh-dhikri. Kwa hiyo wakasema wanawake katika mji ule. Maqulu alqawli ni nini? Imra'atu al-azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba. Kwa imra'a itakuwa ni mubtada, lakini fi yote hiyo katika mahali nasbi ndio maqulu alqawli, ndicho alichokisema huyo mwanamke. Qala niswatun fil madina, wakasema wanawake katika ule mji. Imra'atul azizi turawidu fataha, mwanamke wa mheshimiwa anamtaka kijana wake, anamtaka kijana wake, an nafsihi, kinyume na nafsi yake, kwa maana yule kijana hamtaki. An nafsihi, kinyume na nafsi yake. Qad shaghafaha hubba, kwa hakika amezidiwa kwa mapenzi. Sio amemzidia yeye mapenzi, kwa sababu hubba hapa ilipo ni mansubu Qad shaghafaha hubba, amezidiwa yeye kwa mapenzi. Kwa hiyo itakuwa ni tamyiz, amezidiwa yule mwanamke kwa mapenzi. Qad shaghafaha Hubba, amezidiwa kwa mapenzi, kwa maana alipatwa na hali ya hub ya ajabu kwa Yusuf kiasi ambacho amekuwa hajielewi, vitendo anavyovifanya haviko katika usawa. Wanawake wa mjini wanazungumza mambo hayo. Inna lanaraha fi dhalalin mubin, kwa hakika sisi tunamuona yeye mwanamke huyu yuko katika makosa ya wazi. Sababu dhalali inakuja kwa maana ya khata vile vile. Inna lanaraha fi dhalalin mubin, hakika sisi tunamuona yeye yuko katika makosa ya wazi, amekosea mwanamke huyu, haiwezekani yeye kufanya hivyo. Imam al-Baghawi anasema hivyo, khata'un dhahir. Inna lanaraha fi dhalalin mubin, ay fi khata'in dhahir, hakika sisi tunamuona yeye katika makosa ya wazi wazi wazi, aliyofanya haya si sawa. Kwa qad shaghafaha hubba, nasema shaghafaha fi'lun wa fa'ilun mustatirun wa maf'ulun bihi, na hubba ni tamyizun mansub ala tamyiz muhawwal 'an al-fa'il, na jumla qad shaghafaha hubba ni hal min fa'il, jumla hiyo kwa maana hiyo katika maudhi ya nasbi hal. Inna lanaraha fi dhalalin mubin, hakika sisi tunamuona yeye katika makosa ya wazi, amekosea, hakufanya sawa. Kwa hiyo aya hii inaonyesha dhaifu nisai amama rijali wa adamu qudratihinna ala tahammuli karijali, udhaifu walionao wanawake mbele za wanaume na kutoweza kuvumilia kwao. Hili jambo la kwanza. La pili, inna alhubba walishqa ghairu almashru'i khata'un dhahir, mtu kuwa na hubu na kuwa na ishqi ambayo si mashruu', haiko katika sheria, ni jambo la makosa ya wazi na liko kinyume na haki. Kadhalika kutokana na aya hii tunaona makosa ya wazi ya ikhtilat baina rijali wan nisa, masala ya kukaa faragha, yani watu kuchanganyikana wanawake katika mahali pamoja na kupata faragha. Kutokana hiyo inna lanaraha fi dhalalin mubin. Tayib, al-Imam al-Biqai katika Nadhmu ad-Durar anasema inna jama'atan min an-nisa'i lamma sha'a al-hadith wa lamma kanat al-baldatu kulluha 'azmat kana ahluha a'qala wa aqraba ila al-hikma, wa lamma kanat al-baldatu kulluha 'azmat au 'azzamat kana ahluha a'qala wa aqraba ila al-hikma. Sema jamaa min an-nisa'i, kundi la wanawake, ilipotangaa habari hii, nani alitangaza sasa? Ukitazama Yusuf Mratul Aziz Sayyid, itangaza nani habari? Na shahid itakuwa nani katangaza habari? Allah hakutaja wala tukukalifishwa kujua mambo kama hayo, kwamba sasa nani kaitangaza habari hii, ukaanza kutafuta Israiliyat, ukaanza kuleta visa vingi vya uongo kwamba kuna fulani ndio kaitangaza habari hii. Hakutajwa mtu kwamba ni nani aliyetoa habari hii mpaka ikawafikia wanawake, lakini akidi yuko, bila shaka mtu huyo yuko, ndiye alikwenda kutoa habari. Habari zikaenea katika mji, watu wakazipata, wakina mama sasa wakawa wanakaa barazani wanazungumza, Mraatul Aziz turawidu fataha. Sasa wasema Alimamu Al-Biqai, ulipokuwa mji umelifanya kubwa jambo hili, inaonyesha kwamba watu wake walikuwa na akili na wako karibu zaidi na hikma. Kadhalika inaonyesha kwamba watu kusikia habari za wale watu waliokuwa na mamlaka na walikuwa na heshima ya juu, watu nafsi zinamili zaidi kusikia habari zao, kutaka kujua undani wa familia zao na mambo yao, watu wapenda kufuatilia habari hizo. Jambo kama linafanyika na kiongozi na mtu mkubwa, basi watu wataka kujua vipi, ilikuwaje, wataka kujua habari zake. Mara nyingi nafsi zinamili katika mambo kama hayo. Kadhalika kwa mujibu wa habari hii kwamba kullu sirrin jawaza lithnain sha'in, siri yoyote iliyovuka watu watatu, watu wawili tu, hiyo ni yenye kuenea. Jambo likishashuhudiwa na watu wawili, wewe ukishalivusha umelitoa kwenye kifua chako ukampa mwenzio, basi ile litaenea. Sije kumwambia bwana, lakini hii ni siri, usimwambie mtu. Mbona imekushinda? Mpaka umefuata mtu kwenda kumwambia, wewe mwenyewe imekushinda. Sasa wamwambie mwenzako kwamba usimwambie mtu, na yeye atakuwa na mwenzake watoto, lakini haya baba aliniambia mwenyewe usimwambie mtu. Na mwingine hivyo hivyo atamwambia usimwambie mtu mpaka mji mzima wajua. Maana utatoka atakwenda kumwambia mkewe, lakini hizi habari ni siri bwana. Naona mtu wake wa karibu huyu, pengine usiku nitayoseka nitasema, atajua. Sasa ngoja nimwambie kabisa, lakini namwambia siri. Sio? Na yeye atatafuta shoga yake. Na shoga hizi siri. Na hivyo hivyo mji wote mtaa habari zimeenea. Kwa hiyo kullu sirrin jawaza lithnaini sha'in, siri yoyote iliyokuwa ishavuka watu wawili, hiyo itakuwa ni yenye kuenea. Kwa hiyo habari zikaenea katika mji Na maneno yakawa yanazungumzwa katika sura hiyo. Mwanamke yale mambo yakamuuma. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma sami'at bimakrihin, pindi aliposikia vitimbi vyao, yani usengenyaji wao, sasa wanamsengenya yule mwanamke. Arsalat ilayhin, alituma ujumbe kwao, alifanya mwaliko. Arsalat ilayhin, alituma ujumbe kwao. Wa a'tadat lahunna muttakaa, na akawaandalia wao matakia. Matakia ni sehemu, mito ile ya kuegemea, kwa maana katika majlis ya fakhri ya kifalme, Mraatul Aziz ana mwaliko wake, watu wamealikwa ikulu na mke wa mfalme. Kwa hiyo majlis ilikuwa na matakia. Matakia ni mito ya kuegemea kama vile masofa watu wamekaa sasa. Wa a'tadat lahunna muttakaa, na akawaandalia wao matakia. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, na akampa kila mmoja katika wao kisu. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, na akampa kila mmoja katika wao kisu, akampa sikini. Kwa hiyo kisu kama ni cha kukatia ngano, vitonge vya ngano, Allah anajua zaidi. Kama ni cha kukatia vitunguu, Allah ndiye anajua zaidi. Kama ni cha kukatia matunda, pengine akamwambia pengine matunda haya, Allah ndiye anajua zaidi. Haikuainishwa kwamba kisu hicho ni kwa ajili ya kulia au kuandaa chakula. Lakini pia kuna habari nyingi zatajwa kwamba wakaletewa vitunguu, waambiwa kateni vitunguu. Hilo la vitunguu halikutajwa la min alkitabi wala min sunna, lakini walipewa visu. Baada ya hapo, waqalat, akasema yule mwanamke sasa, akamwambia Yusuf, ukhruj alaihin, ukhruj alaihin, jitokeze kwao. Waqalat ikhruj alaihin, na akamwambia Yusuf jitokeze kwao. Falamma raainahu, falamma raainahu, kwa sababu ni wanawake wengi, raaina kama vile kusema dhahabna, sio? Kwa hiyo falamma raainahu, walipomuona yeye Yusuf, wale wanawake pindi walipomuona Yusuf, yani Yusuf akatoka, walipomuona akbarnahu, walimkweza, walimkweza, muona mkubwa, mtu wa ajabu kabisa. Falamma raainahu, walipomuona yeye Yusuf, akbarnahu, walimkweza. Waqata'na aydiyahun, na wakakata mikono yao, wakaikata mikono yao. Waqulna hasha lillahi ma hadha bashara, na wakasema hasha lillah, kutakasika ni kwa Allah tu, huyu si mwanadamu. Ma hadha bashara, kwa hii ma ni nafia ambayo inafanya kazi ya laisa, nafia hijazia, sio? Kwa hiyo ma hadha bashara, hakuwa huyu ni mtu. Wakasema hasha lillah, kutakasika ni kwa Allah tu, kutakasika na makosa. Ma hadha bashara, ay laisa hadha bashara, huyu si mwanadamu. In hadha illa malakun karim, hakuwa huyu isipokuwa ni malaika mtukufu. Hakuwa huyu Yusuf isipokuwa ni malaika aliyemtukufu. Kwa hiyo atajat lahunna muttaka, wanachuoni wanaelezea muttaka ni nini. Nasema Al-Qurtubi, hayat lahunna majalis, hayat lahunna majalis yattakina alaiha, katika Al-Jami' wal Hikam, Al-Jami' li ahkam al-Quran. Ibn Kathir akasema qala Ibn Abbas huwa al-majlis al-mu'add, ni majlis iliyoandaliwa, fihi mafarishu wa mukhad wa ta'amun fihi ma yuqta'u bis-sakakin min utruj wa nahwi. Akasema ni majlis iliyoandaliwa, kuna matandiko hapo, kuna mito na kuna chakula ambacho hukatwa kwa visu, miongoni mwa hivyo ni utruj. Kuna chakula ambavyo hukatwa kwa visu. Kadhalika ushahidi wa kwamba at-tarafu fi al-qusuri yakunu adhima, ule ubadhirifu katika matumizi katika makasri na bwana wakubwa mara nyingi inakuwa makubwa zaidi. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Bada'i'u at-Tafsir, anasema falamma sami'at bihadha al-makr minhunna hayyat lahunna makran ablagh minhu, aliposikia huyu mwanamke vitimbi vya hao wanawake wa mjini, na yeye akawaandalia vitimbi vikubwa zaidi kuliko hivyo. Simfanya nyinyi msema haya, tutaona sasa. Kwa hiyo akawaandalia vitimbi vikubwa zaidi kuliko hivyo. Fahayyat lahunna muttakaa, akawaandalia wao makazi ya kuegemea, ni matakia.
Thumma arsalat ilayhinna, kisha akapeleka ujumbe kwao, katika mwaliko. Fajama'atuhun, akawakusanya. Wa khabbaat Yusuf alayhi salam anhun, na akamficha Yusuf kwao, ikawa Yusuf amefichwa haonekani. Wa kharajathu alayhinna fuj'atan, kisha akawatoa kwao kwa haraka, kwa ghafla, akamtoa kwao kwa kutoka, akatoka ghafla. Falam yar'uhunna illa wa ahsana Allah wa ahsana khalqa Allah wa ajmalahu qad tala alayhinna. Falam yar'uhunna illa wa ahsana khalqa Allah wa ajmalahu au ahsanu khalqa Allah wa ajmaluhu qad tala alayhinna baghtatan. Hakuna kilicho waogopesha wao, kilichowatisha wao isipokuwa kile kiumbe kizuri zaidi cha Allah kikawa kimewatokezea wao kwa ghafla. Farahunna dhalika almanzaru albahij wa fi aydihinna muda, yani muda jamu ya mudyatun, mudia vile vile kisu inaitwa mudia kwa Kiarabu. Yaqtana biha ma yakulnahu, na katika mikono yao kulikuwa na visu wanavyotumia kukata vile ambavyo walikuwa wanavila. Faduhishna hatta qata'na aydiyahunna wa hunna la yash'urna, wakashtushwa wakashangazwa mpaka wakafikia kukata mikono yao na hali ya kuwa wao hawatambui. Yule mwanamke, yani Imraatul Aziz, alipoona hali ile na watu wamepigwa na mshangao ule, wakulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim, akasema kama vile anawatahayariza au vipi, wallahu a'lam, lakini akasema qalat, akasema fadhalikun, akatumia ismu ishara ya baid, huyo mnayemuona, fadhalikun, akasema akawaambia huyo, alladhi, ndiye ambaye lumtunnani fihi, mlikuwa mkinilaumu kwa ajili yake. Huyo mnayemuona huyo ndiye ambaye mlikuwa mkinilaumu mimi kwa ajili yake. Fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi, huyo ndiye yule ambaye mlikuwa mkinilaumu kwa ajili yake. Walaqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam, asema na nilimtaka yeye kinyume na nafsi yake, yeye hakunitaka mimi, mimi nilimshawishi yeye kinyume na nafsi yake, na ninaapa, kwa sababu langu ni muwattatu lilqasam, walaqad rawattuhu an nafsihi fastasam, na ninaapa kwa Allah, mimi nilimtaka yeye kinyume na nafsi yake, fastasam, na yeye alijizuia akakataa. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, na asipofanya yale ninayomwamrisha, la yusjanan, na hapa atafungwa, mtakikisha anafungwa. Wala yakuna min as-saghirin, na atafungwa na atakuwa ni katika watu madhalili. Sasa hivi amekaa kwenye nyumba yetu muazzaz mukarram, lakini asipolifanyia yale ninayoyataka, basi mimi nitahakikisha atafungwa huyu. Kwa hiyo hapa anadhihirisha udhuru wake kwamba mimi sistahili kulaumiwa, nyinyi mmemwona mara moja tu huyu, mmejikata vidole vyenu. Mimi naishi naye nyumbani, naingia huku atoka huku, mimi naenda huku narudi huku, sasa nitavumilia vipi? Nyinyi mara moja tu mmeshindwa, mmekata. Kwa hiyo anajaribu kujitakasa, anadhihirisha udhuru na kukubali, na ili watu wamkubalie, wamtakase katika makosa aliyoyafanya. Ibn al-Qayyim ana maneno marefu katika masala ya ishqi, lakini naona kama wakati hautusaidii kwenye kuyasoma. Kwa hiyo Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam baada ya hapo alisema nini? Fadhalikunna alladhi lumtunani fihi, maneno ya huyo mwanamke. Walaqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam, maneno huyo mwanamke. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, maneno huyo mwanamke, la yusjananna wala yakunanna min as-saghirin. Yusuf alayhi salatu wassalam yeye akamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, akaona kwamba hii ni njama nyingine ilikuwa imepangwa, akasema qala, Allah anasema, akasema Yusuf, rabbi, ewe Mola wangu. Qala rabbi, akasema ewe Mola wangu, asijnu ahabbu ilayya, gereza jela kunapendeza zaidi kwangu mimi. Asijnu ahabbu ilayya, jela kunapendeza zaidi kwangu mimi, mimma yad'unani ilayhi, kuliko vile ambavyo wananiitia, wananishawishi kwenye hivyo Mimma yad'unani ilayhi, kuliko vile wanavyoniitia. Wa illa tasrif anni kaidahun, na ikiwa hutaniepusha mimi na vitimbi vyao, asbu ilayhin, mimi nitamili kwao, nitawatii, nitawafuata ya Rabbi. Wa akum minal jahilin, na nitakuwa ni katika wajinga. Rabbi sijnu ahabbu ilayya. Kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, nabiyullah, akawa anamuomba Allah tabaraka wa taala kwamba ikiwezekana basi afadhali aende sijni, aende gerezani.
Wanasema asijnu ahabbu ilayya, kuingia jela ni kunapendeza zaidi kwangu mimi, mimma yad'unani ilayhi, kuliko vile wanavyoniitia. Kwa hiyo itharu sijni ala ma'siyati llah min madhahiri siddiqiyya, kuchagua wewe kwenda gerezani kuyakimbia maasi ya Allah tabaraka wa taala, hii inaonyesha ni katika madhahiri makubwa ya ule ukweli wa Yusuf alayhi salatu wassalam. Na hili linathibitisha ya kwamba kuingia gerezani sio kila wakati inakuwa ni dalili ya kwamba aliyefungwa ni mujrim, kwamba ni mtu mwovu au ni mtu ambaye ni munharif, mwenye fikra potofu au tabia potofu. La, idakhalahu safiyullah ta'ala Yusuf alayhi salatu wassalam. Na kadhalika katika hali kama hizi, pengine ikawa asijin, kuingia gerezani mwanzo wake ni mbaya na madhari yake ni mabaya, lakini undani wake ukawa unaleta kheri na mwangaza. Kuna mambo mengi pengine Allah atakufungulia wewe maisha yako kupitia kwa gerezani. Ukaingia jela, pengine huna makosa au makosa hakustahiki wewe ende huko, ukakaa huko, pengine kama umejuana na watu, umejuana na huyu, umejuana na yule, umefanya hili la kheri, baadaye umekuja kutoka, kumbe yule ulifungwa naye ni bwana mkubwa kabisa, au mawazo atakayokupa ni mawazo ya maana kabisa. Baada ya kutoka, baada ya miaka na masiku mengi, wewe ukapata fikra, lau kama ungekuwa uko huru, uko uraiani, usingeipata fikra hiyo. Ukapata hidaya, lau kama ungelikuwa huko usingepata hiyo. Lakini Allah tabaraka wa taala atakurahisisha jambo lako kwenye ugumu, innamal usri yusra. Kadhalika aya inaonyesha qubhul jahli wa dhammuhu, ubaya wa ujinga, na inazingatiwa mtu kufanya iktirafu ya madhambi kama haya ni katika aina ya ujinga. Sasa ubaya wa ujinga, na hajiepushi na jambo hilo mtu yoyote isipokuwa kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika aljahlu billahi wa taala wa asma'ihi wa sifatihi wa shar'ihi huwa sababu kulli jarimatin wa ma'siyah. Mtu kutokumjua Allah taala na majina yake na sifa zake na sheria yake ni sababu ya kila uovu na maasi. Na kila mtu anapopungua maarifa katika jambo, basi ndivyo anapokuwa na udhaifu wa kuweza kuingia jambo lile. Fastajaba lahu rabbuh, Allah tabaraka wa taala alimuitikia Yusuf maombi yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun, akamuitikia yeye Mola wake. Yani Allah tabaraka wa taala akaitikia maombi ya Yusuf. Yusuf ameomba nini hapa? Ameomba asijin, aepushwe na vitimbi vile, japokuwa kuna gerezani sio tatizo. Sema asijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Kwa hiyo anasema fastajaba lahu rabbuhu, akamuitikia yeye Mola wake, ajaba lahu duaahu fasarafa anhu kaidahun, akamwepushia yeye vitimbi vyao. Innahu huwa as-sami'u al-alim, kwa hakika yeye Allah ni mwenye kusikia mno na ni mjuzi mno kwa kila habari anazisikia subhanahu wa ta'ala. Abu Hayyan anasema wa dhakara istijabata Allah lahu wa lam yataqaddam lafdha du'a لأن قوله وإلا تصرف عني فيه معنى طلب الصرف والدعاء، وكأنه قال رب اصرف عني كيدهن فصرف عنه كيدهن، أي حال بينه وبين المعصية. إنه هو السميع لدعاء الملتجين إليه العليم بأحوالهم ومن طوت عليه نياتهم. Anasema ametaja hapa kwamba Allah alimuitikia dua yake pamoja na kwamba halikutangulia tamko la dua, kwa sababu kauli yake wa illa tasrifu anni, kauli yake aliposema hivyo ndani yake kuna talab, kuna kuomba, kuna kutaka kuondolewa vitimbi vile, kadhalika kuna dua, kama vile amesema rabbi srif anni kaidahun. Kwa hiyo Allah akamwitikia fasarafa anhu kaidahun, Allah akaviondosha vile vitimbi vyao, akamwepushia vitimbi vyao. Thumma bada lahum, kisha ikawadhihirikia wao. Wao kina nani? Thumma bada lahum, kisha ikawadhihirikia wao, yani al-aziz wa ahluhu, yule mheshimiwa na watu wake. Min ba'di ma ra'au al-ayat, baada ya kuona ushahidi, ayat ni ushahidi mbalimbali juu ya kutakasika Nabiullahi Yusuf, lakini wenyewe ikawa limewadhihirikia, la yasjununnahu hatta hin, watamfunga mpaka muda fulani, watamfunga mpaka muda fulani, kwa maana kwamba wacha tumweke jela, maana wanawake wanafitimika kama hivi, wake zetu kwenye mtihani. Sasa huyu bwana pamoja na kwamba hana makosa, tumpelekeni gerezani. Maana tukio la pili sasa, hawa wanawake wote waliokuja wanaume zao na kaka zao na jamaa zao, ripoti ikafika kwamba wanawake walijikata vidole vyao, Mikono yao. Sasa itakuwaje leo hadhara mbele ya hadhara za watu, hali imekuwa namna hii, faragha. Kwa hiyo huyu kwanza tumuingize jela kwanza, ndio kisha ikawadhihirikia wao, thumma bada lahum, kisha ikawadhihirikia wao, min ba'di ma ra'au alayat, baada ya kuona ashawahid, shahidi ayati juu ya kutakasika kwake Yusuf alayhi salatu wassalam, kwamba hakuna kosa lolote lilifanywa. La yasjununnahu hatta hin, kwamba watamfunga yeye mpaka muda maalum. Al-Qurtubi anasema hatta hin ay muddata ghairi ma'luma, kwa muda usiofahamika. Qala hu kathirun min al-mufassirin, hayo wameyasema wengi katika wanawachuoni wa tafsiri, kwa sababu alhin fi kalami al-arab wa fi hadhihi al-aya alwaqt min az-zaman ghairu mahdud yaqa'u lilqalil walkathir. Hin katika maneno ya Waarabu na katika aya hii vile vile ni wakati usiokuwa na kiwango maalum, inawezekana ikawa ni kwa uchache au kwa wingi. Na isnadu alfi'li ila aljamaa, aliposema thumma bada lahum, kisha ikawadhihirikia wao, pia akasema min ba'di ma ra'au, baada ya kuona, na kadhalika akasema la yasjununnahu, kwa sababu hapo kuna aliposema la yasjununnahu, hapo hiyo fi'li mu'rab na sio mabni. Ingekuwa ni mabni angesema la yasjunannahu, angetia kwa fatha nun ya kwanza, lakini amesema la yasjununnahu kwa sababu kuna wao, lakini imeondoshwa wao wenyewe. Na fi'li mudhari inakuwa ni mabni itapokuwa imeambatana na fi'li na nun ya taukidi mubashir, na hapa si mubashir kwa sababu takdiri yake la yasjununahu. Mahali shahidi ni kwamba imekuja kwa wingi. Sasa kuegemeza fi'li kwenye jamaa ni dalili ya mushawara, kwamba walikuwa wakishauriana, huyu Al-Aziz na watu wake walikuwa kikaa shura, bunge lao, kumfanyaje huyu mtu. Mwisho wakadhihirikiwa kwamba huyu tumfunge, na aliyefunga alitoa amri ya kufunga ni mfalme mwenyewe, akasema huyu tumfunge akae gerezani mpaka kwa muda fulani.